Mama wa marehemu Steven Kanumba, Flora Mtegoa, ebana amechezea kipovu kizito huko kwenye mitandao ya kijamii mara tu baada ya clip yake ama interview yake kusambaa huko na kule, ikimwonyesha namna ambavyo anazungumza kumuhusu Lulu, huku akizungumza maneno ambayo watu wanasema jamani, we mama mbona ni kigeugeu. Tunafahamu kwamba wawili hao wanapomzungumzia Mama Kanumba pamoja na Elizabeth Michael, kitu ambacho watu wengi sana kipo kwenye fikra yao ni kwamba wawili hao hawana maelewano, hawapatani. Especially mama wa Kanumba ni mtu ambaye huwa anaonyesha chuki ya hadharani kabisa ama chuki ya waziwazi kabisa kwa Lulu. Sasa na mpaka Lulu ikambidi aende akatumikie kile kifungo chake ili mradi tu aweze kumalizana na haya mambo. Na isitoshe kipindi kile mwaka jana hapa Elizabeth Michael, I mean, kumradhi, Wema Sepetu alivyomwalika Mama Kanumba kwenye kipindi kile, kuna vitu ambavyo aliongea mule ndani, na hapo hilo swali lilizushwa na nani? Na Wema Sepetu. Mpaka kipindi kile watu wakamtoa sana akili Wema, akamwambia we naye mbona unaanza kurudisha mambo nyuma? Unajua kabisa mama huyo na Lulu hawezi hata siku moja akakaa na kumzungumzia vizuri. Leo hii unamtonesha Lulu kidonda ambacho kilishapona, na ni kweli Lulu alichukia. Baadaye tukaona kila mmoja amemvua mwenzake urafiki, na ndio maana hata juzi kati hapa Elizabeth Michael pamoja alivyomzungumzia Wema Sepetu ama alivyomshauri ama kumtia moyo Wema Sepetu mara tu baada ya Wema Sepetu kukumbwa na ile issue ambayo Aristotle aliisambaza huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na interview yake, Lulu alitokea na kumshauri. Watu wakawa wanasema, he Lulu una moyo wewe, mtu alikukosea huyo kipindi kile bifu lilikuwa ni zito kweli kweli, leo hii imekuwaje umeweza kumfanya kuwa rafiki? Yeye akazungumza tu kwa habari ya upole, akasema yani kwamba wote ni binadamu, moja mbili tatu, hana kinyongo na mtu, end of the day maisha mengine lazima yaendelee. Sasa leo hii tena mama huyu wa Kanumba amemzungumzia Lulu kwa mazuri zaidi. Jamani, moja ya interview yake hiyo hapo, kuna kipande ambacho hapa kinasikika mama huyu alipoulizwa kuhusiana na kwamba unasema kwamba unapenda movie. Mama huyu ameonekana kwenye baadhi ya movie short. Sasa aliulizwa kwamba okay, umesema unapenda movie na unaendelea kucheza movie. Je, ungependa kucheza na msanii gani hapa Bongo? Bana, yani ungependa yani una feel naye kabisa kufanya naye kazi. Yeye akajibu kama ifuatavyo. Amezungumzia kwa habari ya msanii ambaye anampenda kufanya naye kazi ya uigizaji, lakini pia kwa upande mwingine amezungumzia namna ambavyo anatamani kumuona mtoto wa Elizabeth Michael. Unajua ni kama mtoto wake. Jamani, mambo haya watu wanasema huko alipo Lulu hadi jino la mwisho linaonekana. Unajua bana, mara nyingine unaweza ukapitia katika wakati mgumu sana, na end of the day ndio maana tunaambia lolote utakalokutana nalo jifunze tu kunyamaza kimya. Liwe ni kwa njia ya haki, liwe kwa njia ya kutokuwa na nini na haki, kwa sababu mwisho wa siku lazima tu kila kitu kiwekwe wazi. Yule ambaye alikuwa anakuchukia mwisho wa siku ni lazima tu akupende, kwa sababu sasa kuna ulazima gani wa kumchukia mtu ambaye hana sababu ya kuchukiwa? Wewe hakuongezei kitu, hakupunguzii kitu, hafanyi chochote kile, sasa unamchukia for which purpose? Unajua sasa Lulu leo hii nahisi huko ndio ile wanaokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Mama huyu amesema, mimi kiukweli ningependa kucheza na Elizabeth Michael ambaye ni Lulu, ili kuondoa ile sintofahamu, oh, Mama Kanumba ampendi Lulu, oh, Lulu ampendi Mama Kanumba. Sijawahi kumwambia, lakini nafikiria hii ni message sent. Yanamaanisha kwamba yeye kiukweli angependa kucheza filamu ama movie yoyote angeweza kufanya na Lulu ambaye ni Elizabeth Michael, ili tu kuondoa ile sintofahamu ya watu, oh, Mama Kanumba ampendi Lulu. Hivi ndivyo ambavyo vitu hivi vimejijenga katika vichwa vya watu wengi sana. Watu wanasema Mama Kanumba ampendi Lulu, tayari Lulu ameshakiri kosa, tayari Lulu kashakitumikia kifungo chake, ni kwa nini sasa aendelee kumsema vibaya? Ni kwa nini amchukie? Bana, kwani ndio itamfufua Kanumba? Wengine huwa wanasema hivyo ili kumkingia kifua Lulu. Mara nyingi sana Mama Kanumba anapomzungumzia Lulu vibaya, watu wengi sana wanamwambia mama sio vizuri, mbona Lulu mwenyewe sasa hivi ni mpole, hazungumzii chochote kile, wewe mbona unakuwa hivyo? Sasa ili kuondoa ile sintofahamu ya watu kuhisi labda huyu mama anamchukia Lulu, ama pengine ni kweli wamekaa na kumaliza tofauti zao, labda hatuwezi kujua, unajua labda katika hali tu ya kawaida kuna siku walikutana wakasema bana mwanangu Lulu, hebu tuyamalize ya mambo, kwa sababu from nowhere mama leo hii aweza kaja hapo. Siku zote hizo mimi niwe nakusema vibaya, afu from nowhere tu leo pap naanza kusema vizuri, inakuwaga mtu lazima ufikirie mara mbili mbili. Kwa nakwambia ili kuondoa ile sintofahamu ya kwamba mimi simpendi Lulu ama Lulu anipendi mimi Mama Kanumba kutokana na yale ambayo yametokea, basi mimi ningependa nicheze naye movie moja. Sasa sijui atacheza mtu na mkwe wake ama mtu na mtoto wake ama mtu na shangazi ama mjukuu.
Kwa I don't know, lakini ndio kitu ambacho anakiwishi. Je, Lulu atakubali? Akasema hajawahi kumwambia, ila anafikiri hii ni message sent. Yaani anafikiria kwamba hili kwa sababu linaenda viral na mpaka sasa hivi nafikiria Lulu tayari ameshapata hii taarifa ama hii clip imeshamfikia kwa sababu watu tayari wameshaanza kumtagi. Kwa anakuambia hii ni message sent kwa kweli mama, hata usiwe na wasiwasi. Yaani imeshafika hata kabla hujamaliza kuongea. Akaendelea kusema kwamba natamani kumuona mtoto mimi kama mzazi. Hata hivyo nilitamani na kipindi kile kama angeweza kunipatia mjukuu, yaani mtoto wake na Kanumba, ila Mungu akaipisha. Lakini huyu aliye naye ningetamani kumuona, mimi Mhaya nimpe zawadi ya Kihaya, nimpe hongera. Akazungumza kwa habari hiyo, yaani kwamba anatamani hata siku moja aweze kumuona mtoto wa Lulu huyu ambaye amezaa na Majizo, yule G Genesis. Mama Kanumba anakuambia anatamani amuone yeye kama mzazi, kwa sababu hata kipindi kile Lulu alivyokuwa na Kanumba anakuambia kwamba alitamani aweze kupatiwa mtoto. Yaani alitamani Kanumba na Lulu eti waweze kuzaa. Jamani, kipindi kile mbona Lulu alikuwa ni mdogo. Okay. Sema ndio hivyo mama anakuambia kwao alikuwa anayafahamu mahusiano yao ina maana. Na alikuwa anatarajia hivyo, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu hakutaka akaipitishia huko kabisa. Sasa leo hii Lulu yuko na mwanamume mwingine, ameolewa kabisa, yupo katika maisha mengine, yupo katika ulimwengu mwingine, ana huyo mtoto. Kwao anasema kwamba hakuwa kipindi kile alikuwa anatamani, na sasa hivi amemwona Lulu ana mtoto hata kama sio wa Kanumba, lakini anawishi aje kumuona. Yes, yani kwamba angetamani kumuona, yani ile kwamba yeye Muhaya aweze kumpatia zawadi za Kihaya na aweze kumpa hongera. Jamani Lulu, popote ulipo, Mama Kanumba amekutumia huu ujumbe kwamba anatamani kumuona G. Mama Kanumba anakuambia kwamba anatamani kucheza na wewe movie ili kuondoa ile sintofahamu ama yale maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa zungumzwa huko kwamba huyu mama hampendi Lulu. Je, walimaliza tofauti zao ama ni vipi? Lakini kwenye fikra za watu bado ipo ile ya kwamba Mama Kanumba hampendi Lulu. Na ndio maana hata kwenye comments ambazo ninaanza kukusomea sasa hivi watu wengi sana wamemsema vibaya Mama Kanumba. Kaambia mama wewe, mbona kwa hivyo? Mbona unatuchanganya? Juzi kati kwenye kipindi cha Wema hapa ulisema hujamsamehe, adhabu ndogo ile haitoshi kabisa. Unaona kuna kipindi alikuwa anasema ile adhabu ile anatamani ataongezewe, adhabu ni ndogo, hajamsamehe. Leo hii unasema unataka hii hayo ambayo unayasema. Yaani lakini tupo katika dunia ambayo mwisho wa siku inabidi tumjue wote safari moja. Yaani roho mbaya ama nini haitokufikisha popote. Pengine yeye ameamua tu kukiri kwamba kusamehe japokuwa inauma sana, lakini ndo vile tunajua kabisa kwamba Lulu alifanya kwa kutokukusudia. Yaani kaua kutokukusudia. Unajua, wengine nimeona wanaanza kusema huyu Mama Kanumba anasema hivi kwa sababu tayari anajua kabisa kwamba mtoto wake hakufa, alichukuliwa nini? Msukule, kwa namna ambavyo watu wanavyosema. Na hata kwenye clip mbalimbali za Mfalme Zumaridi, hata huyu mama alikiri kwamba akienda kule anaonana na nani na Kanumba mara kwa mara na anapata kuzungumza naye. Sasa kama huyu mtu kweli alikufa kifo cha kawaida, pengine ameona kabisa kwamba kweli amemkosea Lulu kwa kipindi kile. Yani yes, kwa sababu hata mazingira yenyewe ya kifo alivyokuwa anaelezewa, Lulu alivyoshuhudia kwamba yani hivyo kipindi kile kwamba mimi sikumpiga chochote, ilikuwa tu ni ugomvi sawa, lakini mtoto akaanguka hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na kitu chochote kibaya kwamba mimi nimemuua na mambo mengine kama hayo. Sema tu ndio ilitumiwa bwana aende kwa njia ile, ni mradi tu kionekane kisingizio kwamba alifanyiwa hivi ndo akaenda. Unajua watu pia wako makini na kazi zao, wanavizia pale pale. Anyway, sitaki kuzungumza hayo, lakini kwenye comments nasemaje? Mara baada ya hiyo clip kuzunguka huko kwenye page kaja wa kadha wa kadha, especially za udaku. Huyu hapa alicomment akasema, mama anatuchanganya hatuelewi. Mwingine akasema huyu mama naye kigeugeu kama waumini wa Zumaridi. Huyu anasema Lulu anajuta kudinywa na Kanumba. Huyu mama hawezi kumwacha hivi hivi. Sijui anataka Lulu ampe figo. Mwingine anasema kumekucha sasa. Huyu anasema sawa, hiyo haina shida, ila vipande vya kupigana na kusukumana visiwepo. Alafu pia usicheze role ya mama wala mama mkwe. Alafu pia ucheze kama mtu mwenye chuki naye wala furaha naye, ukamkumbatia kwa nguvu. Yaani kiufupi ni kuwa hamna movie itakayochezwa. Jamani, amemaanisha hivyo kwamba anaweza kawa mama anataka kufanya hivyo ni bado kulipiza kisasi. Unajua kuna vitu ambavyo huwa vinaishi. Kwa hiyo hapa amempa na anasema ni sawa, unaweza ukacheza naye lakini haina shida. Yaani vile vipande vya kusukumana vile visiwepo, kwa sababu ndio mazingira ambayo marehemu Stephen Kanumba alifariki. Lakini pia anamwambia usicheze role ya mama ama mama mkwe. Afu pia usicheze mtu mwenye chuki wala furaha. Unajua ni ile kukumbatia nini, yani hivyo. Sasa hapo ni nini? Sasa Mama Kanumba atacheza kama nani, doctor au nani? Anyway.
Huyu akaja akasema hata nisingekubali mimi Lulu. Vile ulivyokuwa unashangilia Lulu kufua, alivyokuwa anashangilia Lulu kufungwa, we tena ukasema hujaridhika miaka 2 ni midogo. Hapana kwa kweli. Huyu hapa alikuja akacomment akasema Lulu Lulu Lulu, nakuita mara tatu mdogo wangu, ukijichanganya tu za kichwa. Huyu anasema zawadi za kihaya lipoje zipoje. Huyu anasema Lulu hapo kichwa kimevimba balaa. Mwingine akasema kwa kurudi nyuma huyu mama anapitia wakati mgumu sana. Kuona mwanao alikuwa na kila kitu ila ukupata bahati ya msichana yeyote kulea mimba yake mpaka aumie. Unaona? Mwingine alikuja hapa akasema wewe huyu mama anaweza awakabe huko shooting, usikubali Lulu. Mwingine anasema msio, we mama niache mimi, niachie shikana wangu. Mara umchambe, mara nini msio. Mwingine akasema we mama uendi mbinguni na kumchukia kote kule, eti leo unasema humchukii, unajua. Mwingine akasema anyway. Mwingine alikuwa hapa akasema hapo anaweza kuwa anawaza kama akutane na mtoto wa Lulu ghafla afanye yake wamalizane mazima, kama atafungwa milele, ashazeeka, ashamaliza yote, hana jipya. Mwingine akasema kwamba akimsukuma kwa bahati mbaya, je, turudi kule kule? Ila yote kumi, maumivu anayoyapitia huyu mama Mungu pekee ndiye anayeyajua. Kwa wengine wanaona kama mama anatumia hii njia kulipiza kisasi, kwa maana kwamba naweza nikafanya lolote ile, hata kama nikienda kufungwa kifungo cha maisha ama nini, sina faida yoyote ile. Uzee hapa, sio kwamba nina kitu kingine tena chakula hapa duniani, kwa liwalo niliwe, lakini tayari nimeshalipiza kisasi. Kwa ndio maana wengine wanampa warning, wanamwambia no, usiende, just don't go, yani kwamba yani usikubali, I mean, yani unamwambia Lulu, yani usikubali kuonana wala usikubali kwenda kucheza naye movie, ama usikubali aje kumwangalia mtoto wako kwa sababu lolote linaweza katokea. Hivi kweli Mama Kanumba yupo na dhamira hiyo? Hatuwezi kujua katika moyo wa binadamu. Huyu anasema na huyu alosemaga hata kuja kumsamehe ni huyu aliyesemaga hata kuja kumsamehe Lulu au mwingine, na mimi nimechanganya mafaili au ni mimi nimechanganya mafaili. Huyu anasema mama, acha unafiki. Juzi juzi tu ulisema hautomsamehe. Leo kajifungua umemsamehe vipi? Au unataka ujenge ukaribu na yeye katoto kake ukapeleke kwa Putin akakalipue? Huyu anasema we mama. Anyway, anasema Lulu ukijaribu tu kuigiza bae, ehe, unamaliza Lulu, usikubali hata kidogo. Mama anaonekana ana roho mbaya sana huyo. Mwingine akasema Lulu Lulu nakuita Lulu, japo Bible imeandika 7 mara 70, samehe 7 mara 70, ndugu yangu, mazoea na aliyekuwa adui yako acha. Jamani. Wewe anasema enzi za Kanumba Lulu alikuwa na miaka mingapi? Was she mature enough for relationship kweli? Ona anakumbushia mambo ya wapi. Wanasema Lulu sikushauri kozi hapo ni anaongea nje ya moyo wake. Hujui anawaza nini? Moyo wa mtu ni kichaka jamani. Kwa wengi wamempa warning Lulu, anasema mama baki kwenye mipaka yako. Tuachie Lulu wetu, mapito aliyoyapitia kipindi kile yamemtosha, usifanye akumbuke tena. Mwingine akasema kumekucha kumekucha. Yaani huyu mama jamani leo kasahau maneno makali aliyokuwa akimwataki Lulu. Anyway basi. Kwa ndo hivyo jamani, huyo ni Mama Kanumba. Watu wamemshambulia kweli kweli, huku wengine wakifikiria kwamba huenda ana jambo lake ambalo si zuri, kwa anataka alilipize sasa hivi. Kwa watu wanampa warning Lulu kwamba usikubali hata kama mmesameheana, yaani usikae karibu na adui yako. Yaani usikae naye karibu kabisa kabisa kabisa, kwa sababu hauwezi ukajua moyo wa mtu ni kichaka, hauwezi ukajua vilivyojificha kwa ni vitu gani mpaka kuja kuviona. Take a process jamani jamani. Anyway, huyu ni Mama Kanumba. Hatujui kama ni kweli kutoka moyoni ama ni amezungumza tu kwa sababu ya ajenda zake nyingine. Drop comment yako hapa kama wewe ndo ungekuwa ni Lulu, alafu mama huyo ambaye kipindi kile alikuvalia njuga kweli kweli, akadai hata kusamee, akadai adhabu haitoshi. Bana, kwamba wewe ndio muuaji unapaswa kufanyiwa 1 2 3 kesi mahakamani na vipi. Leo hii aseme kwamba anahitaji kumuona mtoto wako, leo hii anataka kucheza na movie na wewe, hivi ni kweli utakubali ama utafikiria kwamba anahitaji kufanya yake na yeye? Hebu utaachia comment yako hapo, kama ungekuwa ni Lulu ungefanyaje? Utaniambia. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.